Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254. Leo tena ameweza kudondosha tena ujumbe mwingine ambao tumeona tukusogezee bwana.
Kabisa.
Amekaa siku nyingi kimya bila kuandika ujumbe.
Kwenda bila kuandika ujumbe,
Au alikuwa ameachia kwanza upepo, watu waongee kwanza kidogo kuhusiana na hili tukio jingine.
watu waongee, waongee ujio wa Zari, waongee nini, lakini yeye alikuwa tu anafanya mambo yake, ila juzi ndo aliweza kuongea, jana aliweza kuingia akawa ameongea kuhusiana ile ule alivyokuwa ameenda kule nini ilikuwaje. Ya, lakini kuandika ujumbe alikuwa ana siku haandiki ujumbe kwa mashabiki zake.
Unaona tena amedondosha tena lyrics za ngoma yake mpya.
Ya ngoma mpya ambayo ina soon.
Anasema kwamba sijui tafuta pesa ili ulipie bili. Anasema yeye ndo mwanamke ambaye anaendesha sasa hivi ile Kenya, mji wa Kenya sasa hivi yeye ndo anaukimbiza.
Of course ana run the city.
Ana followers wengi sana.
Yeah, sasa yuko vizuri.
Kwa manake sasa.
Hata kusema vile maana yake ni kweli, kwa sababu ukiangalia kwa muda ambao amekaa tu muda wa mwaka mmoja na nusu, karibia miwili sasa hivi, akiwa active, yani tunamfuatilia Tanasha toka akiwa kwa Mondi, Tanasha ameondoka amerudi Kenya, ni kama miaka miwili sasa hivi.
Yeah.
Kwa maana yake kama ni miaka miwili alafu ana followers wengi kiasi vile, anaonekana ndo wa kwanza mwanamke ambaye anaongoza kwa followers nchini Kenya kama star. Basi yuko vizuri.
Anakimbiza mji.
Lazima mji anaukimbiza.
Sasa ame drop tena ujumbe mwingine ambao tumeona tukusogezee kwenye account yake Instagram kule kwenye Insta story.
Yeah.
Anasema kwamba 2020 has been a year of hits on hits. Kwamba huu mwaka 2020 ulikuwa ni mwaka ambao alikuwa ni hit juu ya hit.
Na kutoa ngoma ya moto, toa ya moto nyingine. Hit after.
Moto, moto. Siku na sawa pale, anakuja nini Lavi, anakuja mara na wewe, anakuja sijui Gere, anapiga sijui nini, unajua zile.
Okay. Magele. Katoa nkoni ngoma 7.
Anasema ametoa ngoma 7. Anasema kwamba 7 hits in less than a year. Anasema ametoa ngoma 7 ndani ya nusu mwaka, yani hata mwaka haujaisha vizuri.
Hata mwaka hujaisha.
Anasema kwamba and it's not me, it's all because of the love and the support you continued to show me. Alhamdulillah. So anasema kwamba hiyo yote si kwa sababu yake, bali ni kwa sababu ya upendo na sapoti ambao umeendelea kumuonesha yeye.
Yeah. Nashukuru kwa manake kabisa.
So anasema kwamba alhamdulillah.
Kwa, unajua manake yani kwamba endapo ningekuwa natoa ngoma alafu mashabiki wamsupport, ingekuwa namkatisha tamaa.
Moto hamna tena.
Sema da, sasa kama natoa ngoma itembei, kwa maana yake sasa nini, bora tu niache muziki mimi, nifanye tu biashara. Kwa maana akiona ngoma anatoa inatembea na bado tena watu wanakusema kwamba toa nyingine, tunakupenda sana, una sauti nzuri, yeye inampa moyo yeye kuendelea kutoa ngoma zingine zaidi na zaidi na zaidi. Kitu kizuri sana.
Kweli kabisa.
Anakumbuka kwamba nyie mashabiki ndo bila nyie mimi ningekuwa mimi sipo kabisa kwenye game, ningekuwa nafanya kazi zangu zingine kabisa, najiuzia madila kule nini kama kawaida.
Bila nyie mimi ningekuwa nimeshaacha muziki. Kweli kabisa.
Yeah.
Tanasha anaendelea kwa kusema kwamba 2021 we dropping my album.
2021 my album.
We dropping? Anasema kwamba our album.
Albamu yetu.
My album, our album.
Our album. Yaani albamu yangu ni albamu yenu pia.
Yenu.
2020 na ngapi? 21.
2021. Kwa maana yake hao wanaenda kutoa pamoja na Harmonize.
Na ya Harmonize unajua kasha
Harmonize alijipa majukumu mengi huu mwaka. Mengine ameanza kuyapunguza mdogo mdogo.
Inabidi aache kabisa mengine.
Alisema kwamba mwaka mmoja album mbili, naenda kuvunja.
Mwaka mmoja album mbili. Hey, rekodi.
Naenda kuvunja.
Nenda kuweka rekodi afu akawa anacheka. They don't know. Lakini mambo yamekuja mabadiliko huku mwishoni, anaingia live anatuambia kwamba bana album inaweza isiwepo kwa sababu kuna vijana Ibra anataka atoe ngoma mbili. Alitoa sababu lakini za msingi. Ibra anataka atoe ngoma mbili alafu pia kuna vijana wake wawili ambao bado hawajaingia mjini. Kwa hiyo inatakiwa wafanye jitahidi waingie mjini kwa sababu tunajua kabisa kuna pale kuna Kili na Chidi hajatoa ngoma akiwa pale kwa Harmonize. Kwa hiyo inabidi watoe ngoma ili na wenyewe wajulikane kwamba wako kweli pale kwa mshikaji. Sasa akiendelea kutoa albamu yeye maana yake anaendelea kuwazibia wale washikaji wengine.
Kweli.
Kwa hiyo albamu ilikuwepo lakini anahisi kama hatoitoa.
Kweli.
Lakini ikiwezekana kutoka itatoka.
Yeah.
Kwa hiyo ndo kitu kama kile. Sasa lakini watu wanasema kwamba Harmonize waga ahadi zake ni za hivyo hivyo. Kwa hiyo huenda ngoma ameamua tu, aliamua kutoshtua watu ili tuendelee kutupia attention kwake, lakini albamu ipo lakini kwa sio ya mwaka huu.
So Tanasha hapa anaendelea kwa kusema kwamba let's make the history East Africa to the world. I love you.
Tari sana. Acha tutengeneze historia nyingine. Muziki wa East Africa ufike kule duniani.
Let's make the history.
Kweli.
East Africa to the world.
Kitu kizuri sana. Ni mdada mpambanaji. Lazima tumsifie kwamba Tanasha kwa madada wanaojituma kwa East Africa yumo.
Yumo
Hatuwezi kumweka pembeni. Yaani ni mdada ambaye bado anahisi, yani kama vile Diamond anavyosema kwamba mimi muziki unanidai, sijamalizana nao. Yaani na yeye Tanasha muziki bado unamdai. Kwa hiyo hawezi akalala kwamba mimi nimeshamaliza mchezo. Kwa hiyo inabidi aendelee kupambana.
Na amebahatika bwana, amepata ka upepo kama mashabiki.
Mashabiki anao sasa hivi.
Kwa hiyo sasa anatakiwa adunde nao.
Yaani inabidi aende nao mle mle yani. Kwa sababu kama sisi Kenya wanamkubali sana kiukweli. Sio Kenya tu, pia hata Tanzania wanamkubali kwa sababu unapita sehemu unakuta ngoma zinapigwa za ile kama ile ngoma yake Elaya ile yupo na Yeah.
Wapi mtaani? Unazisikia?
Nazisikia bana.
Napenda sana kwenda kwenye vituo vya kahawa nini?
Napenda sana kwa nasikiza ile na nili Masauti na kwa nasikia sana ya Ilaya ambayo yuko na, yani ni ngoma ambayo inapigwa na Gele pia tunaifahamu wenyewe, ni ngoma ambayo ni hit song mpaka sasa hivi inaendelea kufanya vizuri.
Laya.
Pia sawa sawa inatembea bado nasikia inasikika, na ile nyingine na wewe inafanya vizuri, Lavi bila kuisahau, zile zote ni hit song. Kwa maana yake ni mdada ambaye ngoma anafuatiliwa, mashabiki wameshampokea, basi ni juhudi yake yeye mwenyewe kuendelea kwa kusema kwamba bana, mimi nipo kwenye ramani, msinisahau, mimi nafanya vizuri, mimi Tanasha ni wa moto, kwa hiyo mashabiki zangu msife moyo kunishabikia, endeleeni kuwa mashabiki zangu siku zote, tuwe pamoja bega kwa bega, tufikishe sehemu, tuifike mpaka nchi ya ahadi. Kwa hiyo ndio kitu kizuri sana.
Naona Hamisa yeye jana alitusanua yeye.
Yuko studio.
Yupo studio naye anatarajia kudondosha EP.
Na yeye anataka kutoa EP yake.
Mwezi ngapi?
Sasa mwezi wa 12. Kwa maana yake wasanii wameamua kazi juu ya kazi.
Wadada hawa watatua.
Wameamua kazi.
Unajua wanavyofanya hivyo, tusichekelee wanaume maana anazidi kupanda bei.
Wanawake. Wanapanda bei wanawake.
Hey.
Yaani ukiona hivyo mwanamke anafanya kazi kwa bidii, ujue wanaume wameshamvuruga sana. Anaamua sasa ameshakata tamaa, mimi sitaki kuwa na mwanaume tena, naacha nitafute maisha yangu mwenyewe. Hakuna mwanaume
ambao unakuta wananing'inia tu juu ya miti nini wanakula kimbunga.
Yaani wale bado wanathamini sisi mno. Lakini mwanamke ambaye ukiona anafanya kazi awe na msingi wake mwenyewe. Ujue kuna mawili, anajitambua toka zamani au ameshateswa, ameshakutana na wanaume wanamtesa, afa akaona kwamba hamna faida yote ya kuwa na mwanaume, acha mimi nipambane mwenyewe na mimi niwe na pesa zangu mwenyewe, nifikishe, niwe na vitu vyangu mwenyewe, wala nisiombe mtu yoyote. Sitaki tena kuwa naomba gari niendeshe, si naomba baby, naomba si nipe gari yako, nataka ni drive niende na washikaji zangu somewhere. Nataka awe na ndinga yake mwenyewe, ni kuweka tu mafuta, anaenda sehemu anapotaka kwenda. Ndio wanawake wa siku hizi walivyo. Ila ni vizuri sana mwanamke ukiwa mpambanaji, ukawa na msingi wako mwenyewe wa maisha, ukawa na mustakabali wako mwenyewe. Sio usitegemee kwamba mwanaume atakufikisha nchi ya ahadi, hapana. Pambana mwenyewe. Ukitegemea kwamba nchi ya ahadi, utafia njiani.
mwanaume kukufikisha
Utafia njiani. Wewe pambana mwenyewe ufike kule unapotaka kufika.
Kivyako vyako.
Kivyako vyako. Akitokea mwanaume pale fresh, mimi nilikuwa na 2000 hapa tu, unaongezea kwa 3000 ifike 5000. Ufanye kitu fulani. Inawezekana mkajenga maisha yakawa mazuri zaidi.
Sasa kuna wanawake wengine ndugu yangu, yani wakishafika kwa mwanaume, ndo mwanzo mwisho, yani ndo kafika yani.
Hata haelewi somo.
Yani mchomoi yani, achomoki kweli kweli.
Utafanyeje?
Yuko pale pale.
Mvivu hata hana hata wazo la biashara. Unajua wanawake ngombe tunawashangaa gani. Basi umekuja kwangu nipe hata wazo la biashara, wewe unataka tu unakula. Eti kisa mimi si umeelewa, nipe hata wazo. Basi mume wangu, kwani usifanye hivi na hivi na hivi? Maisha ndo yanaenda hivyo. Usikae ukimya, mimi unanipoteza. Sio vizuri. Sio unajua sio haipendezi.
Kwamba fanya hiki na hiki na hiki.
Mwanamke anapoolewa na mwanaume maana yake ni msaidizi wangu. Kwa mimi ninapofeli utakuwa ni shauri, usisubiri tu ule. Kwa hiyo utakuwa ni shauri, mume wangu bana, kwani usifanye hiki?
Kwamba usisubiri tu.
Eti umeleta nini?
Kuna wanawake wengine kazi yake ni kula tu.
Wengi 80% tena ni mtu hadi unakeleka unasema upige mabanzi hapa. Wewe unampa wazo bana, nilikuwa nafikiria hiki na hiki na hiki. Ni wewe tu, wewe mwenyewe utakavyoamua. Wewe unataka unamtega ili akuongezee wazo, alafu ni wewe tu. Nini sasa unaamua kwenda kulala hata nje ya nyumba?
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.